Pete, naomba uwape adhabu ya kifo hawa mzee Jangamoyo na huyu Black sasa hivi. Kama adhabu ya usaliti ni kifo, basi mimi nimekitumikia. Bado nyinyi fanya kazi yako Pete.
Joka la kichawi.
Yaani mzee Jangamoyo, tumesalitiana vikubwa sana. Leo kama tungeweza kufa pale, sawa, ingekuwa haki yetu. Usaliti ni haki yake kifo. Mimi na wewe tuna haki ya kifo. Hebu tulizana, sio kila kitu adhabu yake ni kifo. Mambo yaliyopita yashapita, sisi tuangalie ambayo yatayofuata. Sio, umenielewa? Na ndiyo maana nimetumia nguvu za mizimu ambazo washawahi kunipa nyuma kwa ajili ya kukitetea kijiji cha Mpanda. Zilipotea, lakini ghafla zimerudi, na ndiyo maana nimeweza kuzitumia hizo nguvu. Ni kweli umeweza kunisaidia na wewe kujisaidia, lakini kwa hichi kitu ambacho tumekifanya mimi na wewe, tusipoombana msamaha kiukweli, siku yoyote tunachomana visu, yoyote ile ambayo haijulikani tunauana. Tunatakiwa tuombane msamaha kiukweli. Mimi na wewe, yani mimi sione, sio kama sitaki kusamehe, lakini tumefanya mambo makubwa, mambo ya kustajabisha dunia. Sawa mzee Jangamoyo, usijali Blaki, ila mitihani ile ilitukuta kipindi sisi bado tupo wadogo, hatuna akili ya kujitafakari. Ila kama tungekuwa tuna akili ya kujitafakari tusingeweza kufanya masuala kama hayo. Lakini kwa upande wangu mimi natamka kwa mdomo, nakiri kwa moyo, mzee Blaki, rafiki yangu kipenzi wa miaka yote, naomba unisamehe sana, unisamehe sana kwa kosa ambalo nimetenda. Mzee Jangamoyo, kiukweli nimekusamehe kipenzi changu, rafiki yangu wa muda, kiongozi wangu, mfalume, nimekusamehe. Lakini pia na mimi nachukua nafasi hii kukuomba msamaha mzee Jangamoyo, naomba unisamehe Pale ambapo palipinda basi tupanyooshe, kwenye makosa turekebishe. Naomba unisamehe sana kiongozi, nisamehe rafiki yangu kipenzi. Nimefurahi sana, usijali rafiki yangu kipenzi, nimekusamehe kwa moyo mtakatifu, moyo ambao umenyooka. Siwezi tena kuwa na dukuduku na wewe baada ya kujua hiyo siri kwamba wewe ulipita na mke wangu na mimi nikapita na mke wako, lakini walikuwa na viherehere kila sehemu wanataka balcony, ice cream ya Bakhresa. Mimi nikamwambia mimi na ice cream ya ukwaju. Mzee Jangamoyo, usikumbushe hayo mambo tena, yashapita. Ice cream ya Bakhresa, ya ukwaju, hizo zishapita. Sasa unaanza tena kuniumiza moyo. Yani hapa sina hata dalili ya kutoka, nahisi hapo wamenisahau. Hivyo wananikumbuka mimi. Ina maana nitaendelea kukaa humu mpaka lini? Mwenzangu ameingizwa mule kwenye mlango wa nyuma pale. Kwa nini wameniwekea chumba tofauti na Kisamvu, wakati mimi huwa napiga mastori na Kisamvu? Humo siku zote niko peke yangu tu. Do. Naomba uniambie vizuri kuhusu hayo mapenzi. Mapenzi yakoje? Sasa umefika sehemu sahihi kwa Sharukani wa Tanzania. E bwana, mapenzi ni kupenda kitu chochote. Kwa mfano mimi nilivyotokea kukupenda wewe roboti, ulivyokuwa mzuri namna hiyo. Yaani haki yako wewe ni ndoa kabisa. Kwanza wewe ni mrembo, Unapendeza, eh? Unatama, ya lazima wewe uwe ni mpenzi wa mtu. Kwa hiyo roboti, hayo ndo mapenzi. Naomba unikubalie mimi niwe wako.
Kumbe hayo ndo mapenzi. Basi na mimi nitakupenda, utakuwa mchumba wangu, nitafanya chochote ambacho utaniambia. Sawa?
Sawa mpenzi wangu, nimefurahi sana kunikubalia ombi langu. Na joka bado linaendelea kuua watu huko. Tunatakiwa tufanye kitu haraka sana. Black, uona mawazo gani leo? Kwa ile adhabu ambayo nimepewa pale na yule mwanamke yule, yani sina hata hali, viungo vyote vinauma, yani mpaka ubongo nao unaniuma. Wewe kama una wazo lolote, kama una nguvu zozote, kama unavyosema nguvu za mizimu hizo, wewe zitumie tu, zitumie ili tuweze tusaidie himaya yetu ya Mpanda. Ama wewe una wazo gani? Mimi leo najitolea. Haiwezekani kila siku yeye Kisamvu anajitolea. Vipi kama siku moja joka lingeweza kumnasa na angewawa? Ina maana leo tungekuwa Kisamvu tumemzika. Kwa kuwa mimi ni kiongozi na mizimu imenionyesha nguvu zangu, basi leo mimi ninajitolea kupambana na joka la kichawi uso kwa uso. Kama nitaweza kumuua kupitia hizi nguvu zangu nitamuua, na kama sitaweza kumuua na hizi nguvu zangu ataniua yeye, ni sawa tu, lakini leo lazima nipambane na joka la kichawi. Mimi sikushauri mzee Jangamoyo, nikwambie tu ama nikukumbushe tu, miaka 61 iliyopita na huu mwaka wa mwaka 2026 kuongezeka, joka lilifungiwa. Walikuwa mashujaa wengi wenye nguvu za ajabu hapa katika ngome yetu ya Mpanda, lakini hawajawahi kufanikiwa mpaka ilipotengenezwa pete kumfungia huyo joka. Sasa wewe na hizo nguvu zako za mizimu hauwezi kutoboa. Mimi kama rafiki yako kipenzi siwezi kuruhusu uende kupigana na hilo joka kwa nguvu zako za mizimu. Tafuta mbinu nyingine. Nenda kaongea na mizimu vizuri, akutengezee mtu kama wewe, na huyo mtu akapigane. Kama atafanikiwa sawa, lakini wewe usiende. Hiyo ni dalili ya uoga. Hiyo ni dalili ya uoga. Haiwezekani mimi nijikopi wakati Kisamvu kuna muda anakimbia yeye mwenyewe, anakimbizwa na joka mpaka joka likafika kwa JM, akajua kuwa hapa kuna pete yangu. Joka akaenda kwa JM akamwacha Kisamvu. Ina maana kama joka angekuwa na angemnasa leo Kisamvu, tungelisema kingine. Mimi naenda kupigana na joka la kichawi. Kama nitadedi sawa, kama nitapona sawa, lakini sitengenezi kopi ya design yoyote. Macho kwa macho, mimi na joka la kichawi. Mzee Jangamoyo leo nimejitolea. Kiongozi, hii ndiyo maana ya ufalme, kujitolea kwa hali na mali. Naenda kupigana naye leo. Mimi sitaogopa chochote. Macho kwa macho na joka la kichawi, nitaonana nalo leo hapa. Upepo unaanza kuvuma. Ukiona kuna dalili hizi basi linakuja. Acha lije.
Joka la kichawi.
No. Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha Gadafmtaa.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha Gadafmtaa.
Njoo tufurahie na uzo mkubwa, ila jina ndoana